Katika mdahalo wetu wa wikendi Jumamosi hii tunazungumzia swala la uhusiano, haswa wakati ambapo wapendanao, wapenzi, bibi, bwana, kina kaka, kina dada, siku hizi kila siku ukifungua redio asubuhi, kila mtu atangazia masaibu yake ya ndoa kupitia redio. Mume wangu hajui kufanya hivi, mke wangu hajui kupika, akilala sijui afanyaje. Mambo chungu nzima ambayo kwa wengi wanaona ni asiri, hayastahili kutangazwa nje. Mbona siku hizi watu wamezidi mno kutangaza matatizo yao kupitia vyombo vya habari? Je, ni suluhu ya matatizo yao ama inachangia zaidi kwa ndoa na uhusiano kusambaratika humu nchini? Mwenzangu basi Lofty Matambo alichukua baadhi ya semi hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hello Paul.
Yes.
Shikilia simu yako, hii ni Radio Maisha eh?
Vyombo vya habari vimekuwa na vipindi mbalimbali vya kuyasikiliza matatizo hayo na kujaribu kutoa suluhu, angaa kuuzima moto unaoonekana kuziteketeza ndoa na uhusiano wa wanandoa na hata wapenzi.
Okay, shida yako iko wapi?
Sasa huyu boyfriend wangu hataki kusoma katiba, ananiambia mpaka tuoane.
Mpaka muoane.
Katika kisa hiki Alex Mwakideu na Daktari Jalango wanajaribu kumsaidia binti ajiitaye Magii. Hata hivyo, haya ni baadhi ya majibu wanayoyapata.
Oga maji baridi, oga maji baridi.
Wakati fulani jumbe hizi ziliponyoka kutoka kwa kituo kimoja cha redio nchini kinachojulikana mno kwa kuwa na mijadala ya matatizo ya uhusiano na zikapenya mtandaoni. Kwa mfano, Maina, kisa changu ni kibaya. Mpenzi wa mamangu kanilazimisha tulale pamoja, kumbe alikuwa na virusi vya ukimwi na juta. Maina, mjadala wa leo uwe mrefu. Sie wanawake hatuna namna, hata tulazimika kulala na jamaa zetu. Mimi sasa nalala na binamu yangu. Maina, nilijipata nafanya mapenzi na binamu yangu, sasa mimi ni mjamzito, nisaidie. Mshauri nasaha Dan Mugera anasema kwamba watangazaji na wanaolalama redioni wanakiuka mwongozo wa ushauri.
Ukisoma katika Counseling and Psychology Act 2014 kuna mbinu kamili zinazotakikana kutumiwa na mwanasaikolojia aliyehitimu ndio peke yake aliye na nafasi ya kutoa ushauri na saa. Hakuna msaada mtu anaopata kwa kuongea tu matatizo yake. Na sisi huku tunashabikia tu umbea tu, kila asubuhi ni umbea tu. Baada ya hapo tunasema oh, watu walipiga simu wanasema wanalala na baba zao, wanalala na nani, lakini hatuwasaidii hawa watu kutoka katika ile hali.
Ni hali halisi kabisa, manake wengi huwa baada ya kuongea nasi hapa utakuta kwamba watarejea tena, watatuma ujumbe, watafurahia kila siku.
Msimamo unaotoa hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
Ni fikra mzuri ni kukaa chini muongee na bibi yako. Saa ingine pengine ungetaka maoni kutoka kwa wananchi ni sawa.
Naongea na rafiki ambaye najua anaweza nisaidia, lakini si kutangaza mambo yangu kwa redio.
Naweza piga simu nisaidiwe kama niko na shida.
Ukipiga simu ni kama maisha imewashinda hiyo, hakuna pa kwenda.
Lakini je, mtindo huu unaoendelea kuzua umaarufu si haba miongoni mwa Wakenya una athari gani katika jamii?
Normalizing unwanted behavior. Kwa watu kupiga simu, kwa sababu ushauri na saa unapeanwa kibinafsi moja kwa moja, unaona faragani. Sasa watu wanapopiga simu na kujianika namna ile, inafanya watu wamake kwanza, wengine ambao walikuwa hawajui kuna mambo kama hayo yanaendelea ulimwenguni, na inapeana picha kwamba jamii inaoza.
We have fun, tunapata ile burudani lakini pia mawaidha ni kitu kizuri.
Ni mjadala unaoweza kukosa upeo ikizingatiwa kwamba ushiriki wa wapigaji kura na watumaji wa jumbe kwenye vyombo vya habari ni kwa hiari yao.
Wengi wao waandishi wa habari si wana saikolojia, wala wengi wao hawajasomea ushauri na saa. Sasa inakuwa tu ni uhimizo wa umbea katika jamii.
Ingawa kwa wanaosimamia maadili watakiri kuwa jambo la chumbani halisimuliwi sebuleni, kwani kuna hali mbili zitakazojitokeza hapa. Kuna watakaokupa ushauri wa kweli na wengine watasalia tu kukucheka na kusalia kuwa gumzo la mtaani, au wale watakaokusikiliza na wasikufaidishe na lolote. Je, uko wapi kati ya makundi haya hasa baada ya kujivua nguo hadharani?
Na huku umaarufu wa vyombo vya habari ukiendelea kukua, sasa una hiari ya kuyaweka paruanja mambo yako ya nyumbani au kutafuta mshauri nasaha anayetambulikana kisheria, au utasalia na madhila yako kimya kimya. Chaguo ni lako. Lofty Matambo, KTN Leo.